Sharon.
Niache.
Nini sasa? Hivi.
Nini? Mbona unanifuatafuata?
Sharon, kwambia ukweli tu mama ndo umekasirika kiasi hichi.
Ukweli upi? Ukweli gani?
Kukupenda kwangu mimi na kufuatilia leo, si ndio? Nimekuona kwa macho yangu. Uko na mwanaume pala anakushikashika, unamshikashika ndevu.
Ulishindwa nini kutufuata kama kweli?
Nikufuate. Na kama ningekufuata unafikiria kingetokea nini?
Au tu unanitafutia sababu?
Mimi nikutafutie wewe sababu, si ndio? Ya nini sasa?
Eh?
Unanitoa mimi akili, si ndio? Yote kwa sababu unajua nakupenda. Kwa nini unaninyanyasa hivyo? Eh? Nisingekuwa nakupenda usingenifanyia hayo.
Unajua kupenda wewe? Unajua maana ya kupenda?
Leo mgeni wa mapenzi kwako, si ndio? Eh?
Sijawahi kupata upendo wako.
Eh? Acha masiara. Kwa nini unapenda kuniumiza kila wakati?
Stop.
Sharon, kumbuka wewe ni mke wangu, acha.
Sitaki makelele. Kama vipi? I'm fed up. Utanipa nini wewe? Eh? Utanipa nini wewe?
Kwa hayo tena.
Hivi unavyoniona hivi kwa muonekano huu, naweza kukaa kwenye kijumba kama hiki? Eti.
Mke wangu.
Usinishike.
Njoo bana.
Usinishike. Nakwambia. Na usijaribu tena kunifuatilia.
Usifanye hivyo Sharon. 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 Sharon.
Pole sana ndugu yangu. Pole. Pole sana.
Jana nini? Haya mapenzi yana kitu gani? Wanaotupenda na kutujali na kututhamini ndio hatuwapendi na hala hatuwapi muda wa kukaa kuwafikiria na kuwapenda, ila tunawapenda na kuwathamini na kuwajali ndio hawa wanaotumiza na kutupotezea muda. Kwa nini?
Ndugu yangu, kaa ukijua kuna maumivu ya aina hii, kuna maumivu ya aina mbili. Kuna maumivu ya kumvumilia mtu na kuna maumivu ya kumwacha mtu aende. Itapofikia wakati wa kumwacha mtu aende, mwache. Mwache, mwache aende ili utunze heshima yako. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kama ulikiona ukakitamani, basi jua hata ukila